Yesu tunayemwabudu ni mmoja, mbingu tunayokwenda ni moja. Hakunaga mbingu ya Waanglikana na Wapentekoste, kuna mbingu ya wasiotenda dhambi, hiyo ndio ipo, ya waliokombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Hiyo ndio tunaenda wote, tutabanana huko huko. Hata kama unanikataa hapa, mbinguni tutabanana. Mwambie jirani kule tutabanana. Mwambie jirani yako kule tutabanana. Unaweza kunibagua hapa kwa sababu huko kwako, kule sio kwako. Kule we mwenyewe unapangwa kama matofali, wakikuweka hapa huwezi kuhama. Kwa malaika Gabriel atakapokuweka karibu yangu hutohama, tutakaa wote hata kama unitaki leo. Kwa hiyo hatuna sababu ya kugombana, tunagombania fito wakati nyumba tunajenga nyumba moja. Injili inahitaji umoja, inahitaji ushirika. Ndivyo historia inaonyesha makanisa. Kwa nini kuna madhehebu huku na kule? Ni kwa sababu wakati wa misionari walipokuja hawakugombana kuhusu dini. Waliwaambia Wamoraviani waende upande wa kusini, nyanda za juu. Ndio maana Mbeya kuna Wamoraviani wengi. Huku magharibi, kusini magharibi huku wakasema waende Waanglikana. Ndio Waanglikana wakaja, ndio maana Kigoma hii maeneo yote haya Waanglikana wengi. Pale katikati wakasema waende wa AICT, ndio maana Wasukuma wengi na watu wengi wakaenda pale. Pande za magharibi na kaskazini wakaenda Waruteri. Ndio maana ukienda Uchagani hawakuwa wanagombana wao. Walikuwa wanasema wewe pita hapa na mimi napita hapa. Madhehebu tofauti, lakini wanataka Tanzania nzima ipate injili na tumepata injili kwa njia hiyo. Sasa sisi kina bwana mdogo tunagombana nini? Kwanza hela yenyewe hatuna, yaani tunagombania nini? Haleluya.
Amen.
Makanisa yenyewe yametushinda kujenga, tunagombania nini? Si haya hapa. Lakini tungekuwa tunashirikiana kama hivi, tunasema mwezi ujao tutapiga harambee KPCT, mimi sijui majina ya makanisa. Tunakwenda kwa umoja wetu hivi, tunapiga harambee huko, kanisa linajengwa. Tunasema mwezi ujao tunakwenda kanisa fulani, tunapiga harambee huko. Makanisa yote ya Kikristo Kagezi yangekuwa yanameremeta.
Amen.
Lakini watu wamekaa kivyao vyao, wako watano wanajitenga. Alafu kinachonishangaza kwenye harusi tunachangia wote. Yaani mchango wa harusi haunaga Mpentekoste wala Mwanglikana wala Mkatoliki, haunaga. Sasa muulize jirani yako, harusi na Mungu nani zaidi? Yaani kuna watu hata hapa hawakutoa sadaka sababu tu dhehebu. Mimi sisali huko, siwezi kutoa, nilishaambiwa gara ni hili na yani ushamba wa dini. Mwangalie jirani yako, mwambie acha ushamba wa dini. Tunaagana eh? Bwana Yesu asifiwe.